Wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukisaidiana na baadhi ya wanaume kutoka katika idara mbalimbali wameshiriki katika kutoa vitu. Huduma hii ni huduma ya hiari. Kwa hiyo kila ambaye alikuwa yuko tayari kushiriki alishiriki kwa hiari, na ukiangalia hapa utaona tumefanikiwa kukusanya vitu vingi, vitu mbalimbali ikiwemo baiskeli ambayo kama unaiona, ili tuweze kugusa jamii katika ujumla wake. Ukumbuke Ocean Road inahudumia watu wa aina mbalimbali, na tuna sabuni, tuna miswaki, tuna dawa za meno, tuna pampers, tuna viti kama hivi ambavyo unaviona. Lengo kubwa sio kuja tu kutembea, lengo kubwa ni kugusa wahitaji ambao tunaamini ya kwamba kwa kuja kuwaona tunawaongezea furaha, tunawaongezea amani, tunawaongezea upendo, na kutakuwa pia na uponyaji wa ndani ambao sisi hatuwezi kuuona. Kwa hiyo niseme tu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko kwa ajili ya kutimiza lengo lake kuu la tatu la kugusa huduma kwa jamii. Lakini kikubwa kingine ambacho kinasimama juu ya siku ya wanawake duniani ni miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo wanawake wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati wanaazimisha siku ya mwanamke duniani, wanaazimisha pia miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Cha Dar es Salaam kiko katika huduma namba 1 katika hospitali ya Ocean Road. Kesho tarehe 5 tutakuwa hospitali ya Muhimbili katika wodi ya wanawake ambao wanahudumia watoto wenye mahitaji maalumu. Huduma yetu tutatoa tena vifaa kama hivi ambavyo tumevikusanya, na vyenyewe vitakuwa chachu ya kuongeza amani kwa wamama, upendo na kuonyesha umoja ambao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinao. Siku ya tarehe 7 tutakuwa maeneo mawili, tutagawana. Eneo la kwanza litakuwa Sinza shule maalum. Pale kuna mchanganyiko wa watoto wa aina mbalimbali, ile ni shule ya serikali. Chuo Kikuu kimeona kiende kikaguse hili kundi maalum, kulitambulisha jamii ya kwamba dunia ambayo tupo ni dunia ni muunganiko. Kwa hiyo inclusion ni lazima iwe sehemu ya maendeleo ya jamii. Hatuwezi kuacha nyuma hawa watoto ni wa kwetu, lazima tuwatie moyo walimu wanaowahudumia, tuionyeshe jamii ya kwamba watoto hawa wana mahali pa kusoma, wana mahali pa kupata haki, wana mahali ambapo patawaongezea ujuzi na maarifa ili waweze kukubalika rasmi katika jamii. Tunakwenda sehemu ya 4 ambayo ni Kibaha, kuna orphanage center kule. Tumeona tukaguse watoto yatima. Watoto yatima wajue wana wazazi waliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa katika kutoa hizi huduma 4 tunasherehekea siku yetu ya kilele cha tarehe 8, siku ya mwanamke duniani, lakini pia tunasherehekea miaka 60.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamechangia kununua vifaa hivi pamoja na chuo chenyewe pia imechangia pia, na hivi vifaa ni msaada tunapeleka. Tumeamua kwa kweli kwamba mwaka huu wa 2022 kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake kimataifa, tutakwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima, kwenye mahospitali na kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa ndio kama unavyotuona hapa tunasherehekea na tunaelekea huko. Kwa mwaka huu kazi yetu ni kutoa msaada kwa jamii.
Tunaitoa, vizalia vinaendelea kuwepo. Tunabarikiwa na hichi ambacho mnakifanya kwa sababu kinaenda kugusa moja kwa moja wagonjwa wetu, ndugu zetu, mama zetu ambao wanakutwa na changamoto mbalimbali. Tunawashauri ndugu zetu tuendelee kupima, changamoto zipo. Idadi ni kubwa ya wagonjwa. Sisi kama taasisi, neno pekee ambalo tunaweza kutoa kwa upande wenu ni kusema asante, kwa sababu mnaenda kugusa mioyo ya watu moja kwa moja.